Now tuko katika Mwanamke na Maisha na niko na Wakimani ndani ya studio, na pia amekuja na mgeni mama mwenzake ambaye ametembea safari naye. Anasema kwamba Anjogu, this is my personal assistant Nicholas. I have walked a journey with this woman. She has empowered me, I have empowered her. Yani ni wanawake kushikana mkono and all that. So nitampatia Mama Abi dakika mbili tatu tu ajiintroduce tunapoendelea, msikilizaji. But I told you program ya leo, I want to make it more of Q&A, all right, more of Q&A. Kama kuna kitu ambacho nataka kujua kuhusu mambo na biashara, na nimeona tayari amekuja na mafuta jamani, yale mafuta sasa, wadada, mafuta yako hapa, very natural. Of course Wakimani atatueleza pia vile ambavyo haya mafuta came to be and all that. So nitamruhusu Wakimani amuintroduce Mama Abi because yeye ndiye anajua walitoana wapi. Wakimani, sasa, how was your week?
Poa sana. My week was good.
Uh-huh.
A bit hectic kidogo.
Yeah.
Lazima tufanye biashara. And by the way, I'm celebrating my birthday tomorrow. Kwa hivyo nafurahia sana kukuwa hapa leo.
Hey, happy. Wow. You are turning 16. Of course.
12, 12, 12, 12, 12.
Sweet 12, eh?
Siko 16.
Happy birthday.
I'm yet to be 16. Si pia unaona?
I can see.
Yes.
I can see, Mama.
Yes, and I'm happy to see you, by the way.
Happy.
You're looking so good.
Happy. Thank you so much. Happy birthday, Mama, in advance.
Thank you so much.
May this year be your best year yet, eh?
Oh, amen, amen, amen.
Si ndio? Awesome.
Nashukuru sana.
Nilikuona Wakimani mahali kwa event ukiongea na wanawake some blah, blah, blah. What was that all about?
That was an event. Actually, ilikuwa ya kila mtu, si wanawake pekee, ilikuwa na mpaka wanaume.
Yeah. Yes.
Kuna kijana mmoja anaitwa Daddy Blessing, amecome up na kitu inajiita Biznet.
Yes. Uh-huh.
Biznet ni ya kuconnect all the small entrepreneurs, not small entrepreneurs but small business people pamoja kushare mawaidha na kulearn.
Yes. Uh-huh.
So I was invited as one of the guest speakers and it was quite a good event.
Yes.
Na next time I think nitakwambia mapema.
Unialike hata sisi to learn bana.
Yes, nikualike, si ndio?
We also need to learn.
Yes.
Si ndio? Karibu sana. So Wakimani, you have umekuja na mgeni hapa na tungetamani tu umuintroduce kwetu tujue yeye ni nani so that we can move on with the show.
Yes.
Yeah.
Wow, that is quite good.
Yeah.
Mgeni wangu anaitwa Jennifer Mahuria, lakini huwa tunamuita Mama Abi kwa sababu hiyo ndio jina ambayo nimezoea kumuita.
Yeah.
Tulijuana mwaka wa 2012. Kipindi kile tulikuwa housewives, tuko na watoto wadogo sisi wote. Nilikuwa naenda kuangalia TV kwake sababu mimi sikuwa na TV kwangu.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hivyo si unajua mama wa ploti wa Kibaki mushene na nini na nini.
Moshene, yes.
So Mama Abi tumejuana wakati ule na tumetembea pamoja katika hii safari kufikia mahali tumefika.
Yeah.
Ni mwanamke ambaye amejituma sana.
Uh-huh.
Wakati nilianza biashara yangu ya mtumba, yeye alikuwa kwa mtumba already, akienda kule Gikomba and all that.
Yes.
Ya kwa hivyo mwaka wa 2022 wakati nimeanza kuuza bale za mtumba, I felt it's good akuja tufanye kazi pamoja.
Yeah. Aha.
And so far so good. Yeye ndio my personal assistant, yeye ndio ana manage Wakimani brand.
Uh-huh. Uh-huh.
Na ni mwanamke ambaye nikiangalia growth yake ni mtu ambaye anaweza aka advise wanawake. Wanawake ambao wamekaa tu bila kujituma na bila kujiamini. Maana saa zingine Mama Abi nakumbuka akiniambia huwa aamini ya kwamba ati leo hii sasa yeye pia amekuwa mtu ambaye ni wa maana kwa maisha.
Yeah. Uh-huh.
Aamini kama leo hii ni mtu ambaye anaitwa manager.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo she's such an inspiration na namfurahia sana.
All right. Mama Abe. Oh, all right.
Yes.
Hakuna haja kuandika kutumia mate ilhali kalamu ipo, sio? Mama Abi, wacha tukukaribishe tu, unaweza kujizungumzia, tukujue tu kwa kifupi tu who you are.
Okay. Kwa majina naitwa Jennifer Wangari kutoka Nyandarua County.
Yes.
Mimi ni personal assistant wa Wakimani. So far so good, nashukuru Mungu alinipea nafasi ya kusimama kama mwanamke na sasa najituma kabisa.
Yeah. Yeah.
Call zote wanapata, messages zote wanapata, ni mimi wanapatana na mimi before Wakimani.
Yes. Yes. Aha.
Na we thank God for her. Na happy birthday in advance.
Yeah.
God bless you.
All right.
Yeah.
So ulianza biashara ya mtumba sana Mama Abi kitambo?
Kitambo kidogo nilikuwa nafanya biashara ya mtumba kwenda kuchagua Gikomba in pieces till mpaka sasa tukapatana, akaniambia nataka kuanza biashara ya mtumba, ndio tukachukuana pamoja na tukaanza safari pamoja 2022.
Yes. Yeah. Yeah. Aha. Aha.
Yeah.
Saizi una manage brand ya Wakimani and you're proud of that.
Kabisa. I'm very proud of her.
Yeah.
Since nimjue 2012 mpaka mahali amefika, nasema ni mkono wa Bwana na mahali yako sitaisahau mahali tulianza, na safari inaendelea kukua mzuri na mrefu, na tutaandamana kindete na yeye.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Aha. I like that.
Yeah.
So So Wakimani atatueleza mahali alitoka kidogo before also tupatie wasikilizaji nafasi ya kuweza kuinteract na yeye kuhusu mambo ya biashara and all that.
Yeah.
Mama Abi, kuna watu ambao wanasema kwamba women are their worst enemies, kwamba hakuna mwanamke anaweza support mwanamke mwingine, tunachukiana, tunaoneana wivu.
Yes.
What do you think about that?
That is a lie. For me, kusimama na mwanamke ni the best ever. Nini nilifanya kusimama na Wakimani?
Yes.
Kwa sababu the moment huyu mwanamke alini empower, siwezi sema alinichukua kama rafiki.
Yeah.
Alinichukua kwanza kama dadake. Akani empower. Mwanzo ni mimi nilimuempower, lakini for now naweza sema ni yeye ameni empower kabisa 100%.
Yeah. Yeah.
Lakini wanawake wengine naweza sema chanzo cha wanawake kukosana labda ni mambo tu, labda mkosane juu ya mdomo kidogo, lakini kama unajua uko hapo kwa ajili ya kazi, utajituma na utaenda mbali kabisa.
Yes. Mdomo. Yes. Yeah. Utaenda mbali. So wacha tukuache Mama Abi ufanye kile ambacho unafaa kufanya because I know you are managing her social media and all that.
Thank you. Yeah.
And thank you for coming.
Asante.
We are happy to see you doing an awesome job.
Pleasure meeting you, Ann.
Thank you so much.
Okay.
All right. Sasa Wakimani, kwani how bad was it? Unasema kwamba ulikuwa tu housewife na ulikuwa umeenda kwa nyumba ya Mama Abi uone tu TV.
Eish,
How bad was it?
we
Yeah.
safari nayo haikuwa rahisi.
Yeah.
I was a young girl.
Mm-hmm.
Nime drop out of college, nimebeba ujauzito na kutoka hapo sasa, wajua sasa ukishapatana na mtu na mtu anakwambia tutalea mtoto, si unajua hapo umekuwa bibi na sina kazi, sina skills zozote.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm. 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 Yeah. Of course. Yeah. Yeah.
I had only form 4 certificate.
Mm.
Kwa hivyo hapo sasa mi nilikuwa tunakaa kwa nyumba kusema tu kweli, na nilikuwa namtegemea mume wangu.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua saa zingine huwa anasema wanawake tutie bidii ili tuweze pia kwa support au wanaume zetu, kwa sababu wakati unakaa kwa nyumba tu uko comfortable, yule mwanaume ni analeta.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unajua si kila siku atakufurahisha, kuna vitu ambavyo atakupea, vingine hataweza kukupatia, and especially kama ana financial stability.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mi nilikuwa tu housewife na kazi yangu ilikuwa ni kucomplain na kulia na kuomba Mungu, but sikuwa nafanya chochote.
Mm. Mm. Wow.
And the situation was not good, and maisha ilikuwa mzuri kwa sababu tulikuwa tunakaa single room, nilitanga plot 10.
Yeah. Plot 10. Ya mabati ama ya mawe?
Ah, ilikuwa ya mawe lakini ilikuwa plot 10 and
Yeah. Ilikuwa ni plot 10. Kupiga story na wanawake kutoka asubuhi mpaka jioni. So you were doing absolutely nothing.
yeah. Nothing. I was not doing anything. Nilikuwa hiyo time hata mtoto hakuwa ameanza shule.
Mtoto ameenda shule, wewe tu ni kukaa.
Mtoto alikuwa mdogo.
Yeah.
Na unajua hata kama mtoto ni mdogo huwa anasema tuko na daycare.
Yes. Aha.
Sometimes mimi huambia wanawake tusikae hapo tukisema ati sababu ya mimi kutofanya kazi ama sababu ya mimi kutotafuta kitu ya kufanya ni kwa sababu niko na mtoto.
Mm. Mm.
Lakini daycare zipo.
Acha mtoto pale.
Mtoto hata akiwa na miezi 4, miezi 6, hata let's say 6 months, kwa sababu daktari anasema mtoto anyonyeshwe mpaka 6 months.
Yes. Yeah. Yes. Mm. Mm.
After 6 months mtoto anaweza ingia daycare uende ukashughulike.
Mm. Yeah, yeah. Yeah.
Lakini mimi sasa mtoto ashafikisha mwaka na nusu, bado niko pale pale napiga umbea na Mama Abi.
Mm. Mm. Wapiga umbea. Yeah. Yeah.
Kazi yetu ni kuchunguza mabwana zetu.
Eh.
Huyo mwanaume hajanipigia simu, ako na nani, kumtumia messages.
Yeah. Ah. Uh-huh.
Nataka kwenda kushukwa, nataka kula nyama. Yani unapata maisha yetu wakati ule ilikuwa just hivyo tu, na akili haipanuki.
Wow. Wow. Wanasema mediocre life.
Yeah, mediocre life. Yani akili yako unapata haijakuwa, hautaki kupanua akili yako na mawazo.
Yeah. Mm, mm. Mm.
Alafu unajua wakati unaona wengine wanafanikiwa, kusema tu ukweli, and I'm sorry to say this.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza mimi wacha nijielezee mimi mwenyewe, nizungumze kujihusu.
Yeah. Mm.
Kipindi kile kuna watu ambao walikuwa wanaendelea vizuri, lakini kwa roho yangu naanza kuhisi wivu na naanza kuona wana maringo.
Yes. Wow. Aha. Wanawake wenzako.
Unajua wanawake tuongee tu ukweli.
Tunaoneana wivu.
Nikiona Ann Njogu ana drive, naanza kusema huyu ako na maringo, huyu pesa zake si za kawaida, unaona.
Ana thrive. Yeah. Amelala na mtu. Mm. Of course. Mm.
Lakini nikakuja kuelewa si ni kutokupanuka akili, kuto kujituma.
Mm-hmm.
Hiyo ndio ilikuwa inanifanya nafikiria vile.
Mm-hmm. Yeah.
Na nilikaa katika ile hali kwa muda mrefu, kwa sababu niliolewa mwaka wa 2011.
Yes. Mm-hmm.
Kwa hivyo kutoka 2011 mpaka 2016, hapo ndio akili ilifunguka.
Yes. 2011 to 2016. Those are 5 years of wastage.
Yes, hapo ndio akili ilifunguka, na ni baada ya mambo mengi kufanyika katika ile ndoa.
Uh-huh. Uh-huh.
Unajua ukikaa tu kwa nyumba haufanyi chochote, I'm sorry to say this, lakini unajua ndugu zetu wataanza kuona kina Anu huku nje, Ana ambaye anajituma.
Yeah. Yeah. Yes.
Mwanaume ataanza kuangalia ni wapi atainvest.
Aha.
Wewe si wewe ni bibi wa nyumba tu, si unataka tu chakula na rent ilipwe na mtoto abaiwe diaper, ni kitu kingine gani unataka?
Aha. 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 Yes. Nothing more.
Nothing else.
Yeah.
Kwa hivyo mimi kujituma na kuamka kwenda kujitafutia maisha, it was after so many things that happened, and huwa nashukuru Mungu. I don't complain, I don't feel bad about what happened in the past because actually hiyo ilinipatia motivation ya kukua Wakimani leo.
Yeah. Awesome.
Yes.
Awesome.
Yes.
Now, in a very short while, msikilizaji, nimesema kwamba show ya leo, I don't want us to talk much, but I want to give you the opportunity tuweza to engage Wakimani as a business personality. And of course, kuna siku ambayo atakuja hapa pia tuzungumzie mambo ya mental health, because she's also a champion wa mental health.
Yes. Yes.
So sijui kama ni akirudi Dar es Salaam kisha akirejea, sijui tutapanga, she's my friend.
Yes. Tutapanga, tutapanga.
Exactly.
Yes.
Now, Wakimani, umekuja wakati ambapo tunazungumzia Tanzania sana. Of course, you know what has happened.
I know.
Na mi najua umekuwa domiciled kule, unakaa pale, unafanya biashara pale. And ulitutajia hapa kwamba wana manufacture vitu vingi sana.
Yes.
And before we go to China, kila mtu anataka kwenda China, Dubai.
Yes.
Kabla tuende China, regionally like Tanzania, kuna vitu ambavyo tunaweza kuimport at a good price, then we come and sell here in the country.
Yes. Yes. Yes.
Hebu tutoe taka kwenye ubongo.
Unajua siku hizi huwa naambia watu si lazima ufikirie kwenda China kwanza, and especially kama hauna capital, hauna mtaji wa kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo place kama Tanzania kwa mfano, kuna Wachina ambao wako pale Tanzania pale Kariakoo, unapata bei zao ziko at least favorable compared to what we have in our country.
Yes. Yeah.
Na pia not apart from the bei, unapata pia kuna bidhaa aina tofauti tofauti, yaani vitu ni vingi, design ni nyingi. Kwa hivyo ukisema unataka kufanya biashara, the best place ya kuanzia ukiwa na at least from 20,000 ni hiyo Kariakoo. Na saa zingine si lazima uende, unaweza hata ukatumia sourcing agent kama Wakimani. Na nikiongelelea biashara pale Kariakoo, huwa naambia watu sana sana uangalie viatu. Viatu kwa sana, kwa sababu tukiongelelea nguo nitasema nguo tuko nazo hapa Eastleigh.
Yeah.
Mtu usiende Tanzania kusema unaenda kununua nguo, ulete wapi?
Uh-huh.
Ulete huku, kwa sababu Wasomali huku kwetu nguo zipo zimejaa Eastleigh.
Uh-huh. Zimejaa Eastleigh. Yes.
Kwa hivyo ni vizuri ukienda TZ, enda na mindset ya viatu sana sana. Na viatu tuanze na sandals, just sandals.
Ah, viatu.
Na unajua kwa nini sandals ziko nyingi pale Dar?
Uh-huh.
Dar es Salaam kuna joto.
Oh, yes.
Yes.
They don't put on closed shoes.
Si rahisi kuona hawapendi kuvaa closed shoes sana kwa sababu ya ile joto.
Yeah.
Kwa hivyo unapata designs kali kali za sandals, za anything to do with open shoes zinakuja every single day. Kwa hivyo kama unataka kuuza viatu na viatu ambazo ni za bei ambayo ni ya chini, but inategemea.
Mm-hmm. Yeah.
Ukitaka high end, ukitaka watu wale ni middle class, ukitaka below middle class utapata. Kwa hivyo ni vizuri kuanzia pale Kariakoo. Soko ni kubwa sana, machimbo ni mengi sana, Wachina ni wengi sana.
Yeah.
Yeah, and you can always start from there.
And their quality. Unajua pia.
Quality nayo, but quality, acha nikwambie kitu kimoja Anne.
Yes.
When it comes to quality, Mchina anakupatia quality ambayo unataka. Kwa hivyo ukiingia pale Kariakoo, quality yote ambayo unataka utapata.
Utapata.
Ukitaka quality ya chini, grade C utapata.
Yes. Aha.
Ukitaka grade B utapata.
Aha.
Kuna sando grade B.
Aha.
Ukitaka grade 1 for example.
Ile ya plastic kabisa inanuka plastic.
Sasa hiyo ya plastic hiyo ni grade C.
Mhm.
Alafu kuna grade B sasa.
Mhm.
Alafu kuna grade 1. Kuna kama for example nasikia sandals zinaitwa Zara. Zara iko na grade 1, iko na grade 2.
Yes, yes. And Zara is a good brand.
Lakini unapata yes, lakini sasa unapata wakati mwingine hapa kwetu Kenya unauziwa grade B kama grade 1.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo saa zingine ukitembea Kariakoo uko able sasa kujua, maana uzuri pale wa Watanzania ni madugu zetu. Ni mandugu zetu.
Hey, Wakimani. Hata sasa bado ni ndugu zetu mpaka sasa hii.
Ni mandugu zetu, yani mambo ya kawaida.
Ni mambo ya kawaida.
Mandugu wanagombana kila siku jamani.
Kisha wanapatana baadaye.
Wacha nikwambie kitu.
Yes.
Unaona tupe tu mwezi mmoja jamani.
Tuko tunakumbatiana.
Tunakumbatiana tu.
I hear you. I hear you.
Tunapendana tu.
Hebu tuzungumzie kidogo Wakimani kuhusu importation process, eh?
Yes, yes. Aha. Yes.
Because tunaambiwa oh, lazima you clear here, you clear. Ni documents gani ambazo unafaa kuwa nazo kama mfanya biashara ukitaka kufanya biashara pengine kama ile ambayo umezungumzia? Yeah.
Kama unataka kuimport sasa tuseme kama ni kutoka, unajua kuna kuimport kutoka China na kutoka locally East Africa regionally from Uganda or even from Tanzania.
Yeah. Yeah, regionally. Yeah.
Mi naweza nikasema kama unataka kuanza locally hapa Tanzania, Uganda, kwa sababu pia Uganda, by the way, what you don't know, kuna viatu sana pale Uganda kuna factories.
Yes. I hear so. Yes.
Yes, I'm telling you.
Hapo kitu ya kwanza, wacha niongelelee generally everything that you need.
Yes.
Unahitaji ID yako, unahitaji the East African passport, unahitaji ile chanjo ile ya yellow fever, yellow fever card, hiyo unahitaji.
Yes. Yellow fever. Yeah. Yeah.
Kitu kingine ambacho unahitaji, of course unahitaji hela. Alafu what I usually advise watu ni register a company tafadhali, my dear. Register a company.
Aha.
Kuregister company siku hizi ni through eCitizen, eh? A company name haitakula pesa nyingi. Only 1000 Kenya shillings. Na kama wewe utashindwa, tafadhali enda tu cyber, ambia mtu wa cyber akuonyeshe process ya kuregister kampuni yako. Maana ni vizuri wakati umeregister kampuni, unaenda unafungua bank account, ukitransact biashara hivyo, hata watu wanakuaminia, unakuwa professional.
Yeah. Yes. Yes.
Hata yule supplier wako kule Tanzania ama Uganda anaona huyu ni mtu ambaye ako na kampuni anajielewa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo saa zingine huwa na discourage watu sana kwenda tu bila tu kampuni.
Aha.
Ni vizuri kukuwa na kampuni, especially dunia ya kisasa.
Aha.
Pale kwa pale boda, mzigo kuvuka pale boda, hapo sitasema kuna mambo mengi kwa sababu siku hizi unapata mabasi kama Tahmeed ambayo nimekuwa nikitumia. Tahmeed wanavukisha mzigo sana. Na uzuri wa Tahmeed ni eti, na si Tahmeed pekee, mabasi mengine yapo, ni wewe tu kwenda kuzungumza na wao.
Yeah. Aha.
Kwa mtu ambaye ako na mzigo, umenunua mzigo ikiwa mob, that is MOQ, and the MOQ is very high, you can always negotiate the prices.
Yeah. Okay.
Unaona, unawaambia mimi niko na cartons 100 na ningetaka mnipunguzie bei tafadhali jamani, mnaongea, unaona, you can negotiate with them.
Aha. You can negotiate with them. Okay.
The same time hata supplier ambaye anakuzia, wacha nikwambie kitu.
Yes.
Na hii ni kwa watu ambao wanataka kuanza biashara ya kuimport ama wanataka tu kuingia kwa biashara. Wajua kuna retailers, kuna wholesalers, kuna suppliers na pia kuna the manufacturers. Hiyo ni kitu ambacho watu wengi nataka wazingatie. Wakati unaenda kununua mzigo, we ni retailer. Nataka uelewe supplier wako anakuuzia kulingana na kitu inaitwa MOQ. Kwa mfano, Wakimani, kama mimi na niko na uwezo wa kununua carton 200, bei ambayo anapatiwa nayo si kama ya yule mtu ambaye ananunua cartons 5 because of the volume.
Yes. Why? Because of the volume. Okay.
Unaona?
Yes.
Kwa hivyo unapata supplier atanipunguzia bei na pia anaweza nikanegotiate. Kwa hivyo watu wengi nataka waelewe, ukienda pale kununua vitu, bidhaa zako hata hapa Kenya, go downs zipo. Usiende kwa go down na unaenda kuitisha carton moja.
Sasa hiyo si ni ya kutumia kwako nyumbani.
Maana nimeona watu wengi wanataka kufanya biashara, lakini watu wanasahau mfuko yako ama ile bei ambayo uko nayo, mtaji wako ndio unategemea kama utapatiwa kwa bei fulani.
Yes.
Nimeona watu wengi wanasema, Wakimani, mbona wewe unanunua yani hizi sandals zako bei, sijui kama unaelewa, iko chini.
Iko chini. Nimekuelewa, iko chini because of the volume.
Yes, nimepatana na Wakenya pale Dar es Salaam, kama muda ambao nimekuwa pale juzi, nimepatana na madada wawili walikuwa frustrated sana kwa sababu tumepatana kwa supply moja na wanashangaa kwa nini wewe bei yako iko chini.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Iko chini. Yes.
Mimi nimeenda nimechukua cartons tuseme 300, lakini wewe umetoka Kenya umeendea cartons 5.
Aha. Ah, jamani.
Kwa hivyo usichome fare, usijaribu kuchoma fare, heri tu utulie, utafute sourcing agent ambaye anakuletea kwa wingi.
Yeah.
That is one thing I want to advise people.
Okay.
Na inakuja sababu ya trust. Lakini kama uko na pesa vizuri, wewe feel free kwenda pale.
All right.
Alafu kitu kingine, mi wanaambia watu si lazima uingie Dar es Salaam ati uende ukanunue bidhaa.
Yes.
Hata China. Enda kwanza kitu inaitwa pilot study. Ni vizuri kujipeleka. Hiyo 100,000 yenye uko nayo ama 200,000 yenye uko nayo, enda ile country unataka, enda kwanza ustudy the market uone kwanza.
Hiyo si kuchoma fare.
Haujachoma fare.
Umefanya research.
Mimi Dar es Salaam nimeenda mara 3 ili niweze sasa kurudi kufanya biashara.
Aha. Aha.
3 good times nimeenda huko.
Aha. Aha.
Nakumbuka kipindi kile kuna watu walikuwa wanasema labda unachoma fare, nikamwambia itajipa. Niko na sababu. Lakini kila wakati naenda pale, naenda najua kitu, najifunza kitu, nitaanzia wapi, nitapenya wapi, ni nini nafaa kuavoid.
Yeah.
Nakuja hapa Kenya naangalia watu ambao wana import the same same products. Ni vipi, ni vitu gani ambazo wamekuwa wakifanya haziendani na biashara.
Yes.
When it comes to that inamaanisha, yani it's good to learn from your competitors. Ni kitu kigani ambacho wanakifanya sio kizuri na kigani wanakifanya kizuri. Kwa hivyo unajua the do's and the don'ts of that business.
All right. All right. All right.
Kwa hivyo usiende tu kubeba vitu ulete ukue shocked.
Yeah.
Maana
Unalala na unakula stock wewe.
watu wameimport vitu kutoka China. Maana mimi nimesaidia watu wengine pia kuimport vitu kutoka China. Kwa mfano, kuna dada ambaye aliimport diaper kutoka China, my dear.
Yeah. Yeah. Aha.
Kufika pale port akapata clearance bei iko juu kuliko Hata the cost of buying the diapers.
Yes. The cost of buying the diapers.
Na akipiga hesabu ikifika Kenya, utauzia nani diaper ya mtoto 50 bob? Kwa sababu she was supposed to sell at 50 bob ndio arudishe pesa.
Haiwezekani. Sasa kuliendaje?
Ilikaa tu hapo.
Oh my God.
Itafanya aje?
Amechoma pesa kabisa.
Sina choma. So that's why naambia watu saa zingine usiende tu kununua. Unakumbuka kuna kitu nilisema, usianze biashara sababu emotions.
Emotionally.
Tunarudi pale pale kwa emotions.
I agree with you.
Everything, hata kama ni biashara gani, take time, study market yako, jipeleke hiyo Kariakoo, jifunze, ende hiyo Uganda, jifunze, and at the end of the day you'll be able to make the right decision.
And ask around kwa watu ambao wamefanya, watu kama akina Kimani, msikilizaji. Wakimani, we can address those two tunapoangalia pa laini ya simu. Yes.
Okay, swali ya kwanza ameuliza kuhusu capital, pesa ambayo mtu anahitaji kukuwa nayo ili aanze biashara. But inategemea ni biashara gani na inategemea anaenda kufungua hiyo biashara wapi. Kwa sababu different cities zinahitaji different capital. Kwa mfano mimi wanaambia watu with only 2000 Kenya shillings you can start your business and job. Kwa mfano kama uko hapa Nairobi, sasa naona hata kuna jua. Mimi wanaambia watu kukua broke. Kwanza mimi Wakimani itakuwa ni kujitakia. Takanyaga pale Marikiti asubuhi na mapema saa 11, niende kwa upande wa matunda, ninunue hizo zinaitwaje? Watermelon. Ninunue watermelon.
Watermelons, yeah. Yes.
Nipitie pale Kamukunji nichukue buckets mbili. Bucket ni 100 100.
Yeah. Zile za plastic, zile clear.
Na kisu, Yeah, zile clear na nichukue kisu. So ukipiga hesabu budget ya 2000, umeanza biashara yako. Najua challenge kubwa ni moja. Hatupendi kuchoka.
Na hatupendi kuona aibu.
Na hatupendi kuona aibu. Kwa hivyo itabidi ukubali hiyo kuchoka. Hiyo inaitwa kuchoka, hiyo ndio kujituma. Kutoka one place to another. Unaona? Kwa hivyo tukiongelea kuhusu capital ya biashara, my dear, inategemea. From 2000 to any amount yenye mtu anaweza kuwa nayo.
It is true. It is true.
Lakini mimi naambia mtu kama unataka kuanza biashara yako, kwa mfano mimi nilikuwa na ndoto ya siku moja kufungua shule yangu. Unaona? Na bado hiyo ndio ndoto yangu. Lakini ili kufungua ile shule nikipiga mahesabu nahitaji mtaji mkubwa.
Millions of shillings.
Kwa hivyo sasa nitaanzia wapi? Tuanzie hapo. Nitaanzia wapi? Nitaanzia kwa matunda. Nitoke kwa matunda, matunda nipatie hela. Nitoke hapo sasa kuzungusha matunda nifungue kibanda.
Yes.
Unaona? Kutoka kwa kibanda ifike mahali
Hata supermarket kadogo.
Unaona?
Yeah.
Kwa hivyo lazima ukubali pia kutake it's a process. It takes time.
It's growth,
It's growth. Unaona? Kwa hivyo inategemea na pesa yako. Alafu sasa hivi economy ya saa hizi, my dear. Mimi nita advise wa Kenya wenzangu, tafadhali usiende kuanzisha biashara ambayo itakuhitaji a lot of money. Kama ni kuuza bidhaa, angalia fast moving products. Na mimi huwa naambia watu tuanze tu na malimali.
Mali mali.
Kama utauza chakula, kwa mfano kama matunda, kama utaweza kupikia watu githeri. Unajua kupikia watu githeri wa lazima watakula. Kusema tu kweli.
It is true.
Itabidi umekubali uanze na mali mali. Mimi nimewahi kuwa na duka ya mali mali, nilianzisha na 50,000 na nikiendelea na kugrow pale tu Mlolongo. Sikuwa nakosa in a month around 70,000.
Mali mali.
Mali mali.
Na unaona familia yako, uko na watoto wako, umeketi tu pale.
Tuko sawa my dear.
Mko sawa.
Na tunakula vizuri sana.
Hey.
Sio nimelipa rent, nimelipa duka, nimeongeza stock, nilikuwa na baki na around 70,000 kwa mfuko. Mali mali. Unajua mali mali inamaanisha nini? Uza hizo plastics.
Makarai, Beseni.
Uza toothpick. Unajua toothpick iko na pesa wewe.
Sasa toothpick iko na pesa gani Wakimani?
Nakwambia toothpick. Toothpick.
Toothpick ya 15 shillings.
Nakwambia sasa kama pale Mlolongo, Mlolongo watu wanakula nyama kila siku.
Oh yes sana.
Nakwambia ukweli. Kwa hivyo wewe waendee pale kwa hizo clubs, hizo places, waambie yes, unawaambia mimi nataka kwa supply ya toothpick.
Za Nyamchom. Yeah.
Toothpick nunua pale Kamukunji, wapelekee. Kwa malimali uza kifagio. Watu wanaanza maisha kila siku.
Yeah.
Na ukienda kufungua duka yako ya malimali usiende kufungua Westlands.
Utafunga duka. Wacha tuchukue simu zingine mbili, msikilizaji, and then of course Wakimani atajibu swali ambalo limeulizwa pale kuhusu supply ambaye ni legit, eh? 0719012700, msikilizaji Radio Maisha. Hello, good morning.
Halo Radio Maisha, huyu ni Arula Imbai.
Yes, Imbai.
Habari yenu?
Mzuri.
Mimi nauliza hivi. Kama nimeenda Tanzania nataka kuchukua mtumba huko, kama ni hiyo viatu nataka kuuza, sitani gharama ni nyingi, na huko siwezi pata nafasi huko pa kuuzia huko.
Oh, Tanzania. Asante sana, that's a good question. Radio Maisha, hello, good morning.
Hello, ni Victor kutoka Meteitei.
Yes, Victor.
Yes. Sasa nilikuwa nauliza.
Yes.
Mtu ukitaka kuanza biashara kama kakioski hivi inafaa anze na pesa ngapi?
Kioski ya kuuza nini baba? Matunda, maziwa, nini?
Kuuza vitu kama tuseme kama sukari nini? Mtu anaweza anza na pesa ngapi?
Na tulisema tusiweke emotions wakati tunafungua biashara. Get to know what you want. Fanya ile market research baba, because ukiamka tu hey, umeota, oh hapana. Think about it keenly. Radio Maisha, hello, good morning. Hello, good morning. Wakimani, wacha tumalize na how because of our time.
Yes.
Yule wa biashara utajuaje legit supplier?
Sasa nadhani yeye alikuwa anamaanisha sourcing agent.
Yes.
Utajuaje kama agent ni legit, mtu ambaye unatuma kuletea mzigo? Okay, kitu ya kwanza wajua hapa kuna Tanzania na kuna China na kuna countries nyingi by the way, kuna Dubai, countries ni nyingi.
Yes.
Kwa mtu ambaye anataka kuanzia tu hapa Tanzania, mi huwa nasema kama hauwezi ukajipeleka, sababu mambo ya mtandao ni ya mtandao, nakwambia Anne.
Yeah. Watu oshwa?
Pia mimi nimeoshwa.
Ushaioshwa?
Nimepoteza, Mama Abi, tumepoteza pesa ngapi by the way? 3.5 million.
3.5 million.
Yes, na tunapumua.
Wow. Na mnatembea na miguu miwili.
Na tunatembea na miguu. Kwa hivyo huwa anasema kwa mfano kama ni Tanzania, jaribu ujifikishe. Na kama hauwezi kufika, kama mtaji wako ni mdogo, tafuta sourcing agent.
Aha. Yes. Aha.
Sourcing agent ni watu kama Wakimani, tuko wengi. Sourcing agent ni mtu ambaye ameshazoea kwenda kule na anajua the legit suppliers.
Yes.
Ataenda akusourcie hizo products.
Aha.
Na pia kama sourcing agent aendi kule, nunua hiyo contact kwa sourcing agent ya legit supplier. Kwa sababu pia kusema tu ukweli, legit suppliers ambao ni wa kweli si wengi ambao watajiadvertise online.
Aha. Aha. They don't do that.
They don't do that.
So where do you get them? You travel.
You get to go there. Kama mimi nakumbuka kipindi cha kwanza kwanza ili niweze kujua mashimo, tunaziita mashimo. Kwa mfano unaweza ukasikia mtu anakuambia Wakimani, nataka kujua mahali ambapo mtu wa Kamukunji. Let me just use an example. Nataka kujua mtu fulani wa Kamukunji ni wapi ananunua sandals.
Okay.
Au utawahi pata hiyo shimo ama hiyo go down imeadvertisiwa ati online. Kwa sababu pia wale ambao wako na hiyo go down, kuna zile siri tunajiwekea kama wafanyibiashara.
Yes. Yes, yes.
Kuko tu hivyo.
Yes.
Kwa hivyo mimi wakati wa kwanza ilibidi nilitumia hela nyingi sana kuweza kupelekwa from one place to another. Na ina take time.
Aha. Yes.
Ina take time kuwa vet. Kuwa vet inategemea vipi? Kitu ya kwanza, huyu supplier ni mtu ambaye ni reliable. Historia yake ya kufanya biashara Tanzania imekuwa vipi?
Iko vipi? Yes.
Unaona, mzigo wake ambao anatoa China ama mzigo ambao anajitengenezea, products ambazo anatengeneza ziko namna gani? What are the reviews from customers? Kwa hivyo inabidi pia uende kwa maduka kuulizia kuhusu hizo products ili uweze kusikia, ili uweze kujua. Kwa hivyo naweza nikasema you also need to take time to do good research, lakini wanaambia mtu kama uwezi ukafika, tafuta sourcing agent. Na pia kama tuseme kama unataka kutoa mzigo kutoka China, China ni mbali, si ni kweli?
Yes, it's far.
Na unapata mtu ambaye ako na 100,000, si lazima eti afike hiyo China, lakini anaweza tumia mtu. Saa zingine naambia watu tembelea shipping agents. Shipping agents tuko na wao wengi sana. Hizi cargo, maofisi za cargo ziko kila kona.
Yeah. Yeah.
Ukienda Eastleigh wamejaa.
Yeah.
Tembea, fungua.
Kericho wako, Eldoret wako? Ama hawako mashinani?
Sijasikia kuhusu Kericho ama Eldoret, lakini nitaenda kufanyia research and nitakutafutia hiyo research, nitajua.
Sasa nimeona sasa.
Yeah.
Exactly.
Kwa hivyo tembea pale kwa shipping agent, mwambie mimi naitwa fulani fulani, nataka kutoa mzigo China na nataka kununua viatu, utanisaidia vipi?
Yeah. Aha. Aha.
Unapata pia au shipping agents ama hiyo kampuni ya cargo watakuwa able kukuadvise. We have a sourcing agent ambao tunamjua na bidhaa zake huwa zinakuja, ama this is the way out.
Aha.
Yeah, kwa hivyo hicho ndio naweza nika-advise yule ambaye alikuwa anauliza hiyo swali.
All right. Perfect answer.
Yes.
Sasa kuna huyu mzee anaitwa Imbai kutoka kule sehemu za Kisumu ameuliza mambo, if can I go to Tanzania anunue viatu Tanzania, lakini amesema viatu vya mtumba na auzie tu kule Dar, hata kuja Kenya.
Yes. Mtumba unatoka Kenya.
Mtumba watoka Kenya.
Mtumba watoka Kenya. Yes, Afrika mzima Kenya ndio the leading country when it comes to kuimport mtumba.
Mtumba. Yes.
Watanzania mtumba ambao tunatuma mtumba kule. Kwa hivyo kwa mtumba iko hapa.
Yes. Iko hapa.
Lakini nao kwa bidhaa zingine mpya mpya, especially viatu mpya na especially sandals, affordable shoes ndio unaweza ukatoa Tanzania. Na nimesikia akiulizia jinsi ya kwenda kusettle kule.
Aende kule hata kuja Kenya. I think okay.
Akuwe na duka lake kule. Hiyo nayo ni process sijawahi fikiria, lakini kumbuka heri kununua kule ulete huku.
Yeah. Yeah. Sure. Lakini Watanzania wako huku jamani, wanafanya mambo yao.
Sijakataa,
Mbona sisi tusiende kwao pia watufungulie milango?
lakini pesa iko Kenya.
What are you talking about, Wakimani? Hakuna pesa Tanzania?
Pesa sijakataa, lakini kununua kule kuleta huku, Ai, Kenya yetu iko na pesa.
Eh. Umefunga kazi. Actually, we will ask no more. We will ask no more.
Hata ukienda China, ukiona kitu kama for example unaona China sandals ni 50 bob.
Yes. Yes.
Na hizo sandals ukileta hapa Kenya unauza 250. Kwa hivyo pesa iko wapi, my dear?
Pesa iko Kenya.
Asante.
Wacha tubaki tupende nchi yetu ya Kenya, hata wale ambao hatuipendi.
Tuipende. Tuipende.
Kuna wale wanasema kwamba nchi iuzwe, tugawane, kila mtu aende mahali anataka.
Hapana. Kenya iko na opportunity sana, wacha nikwambie Ann, lakini I'll still go back to mindset.
Yes.
Ni mindset yako.
Yeah.
Hivyo tu.
Yeah.
Kenya iko na watu wangapi? Over 50 million. Jipatie angalau watu 200 ama maybe 500. At least 500 people wenye utaserve. Tafuta hiyo problem yenye utasolve. Unaona mambo ya biashara, you need to identify a problem that you can serve in that
Yeah.
area.
Yeah, in that area.
The moment una solve your problem, that's a jackpot for you.
You're good to go.
Alafu wakati kitu kingine, wakati unauza bidhaa zako, usiuze eti quality.
Yeah.
Using'ang'ane kuambia watu eti naleta latest designs. Wewe focus na emotions za watu wako. Mahali kuna emotions, hapo ndio mahali pesa iko. Yes. We sell products based on emotions.
Based on emotions.
Hivyo tu.
Wow, interesting.
Yes.
Mbona sisikii mkizungumzia mambo ya Democratic Republic of Congo? Kwani Congo hakuna vitu vya kuimport ama ni vitenge tu na mafuta ya kubleach?
Kongo kunatoka vitenge, kunatoka mafuta, lakini nikienda Dar es Salaam napatana wa Kongo wengi.
Wanaenda Dar. Kwa hivyo Tanzania na pia Kenya kuna mashimo mawili matatu.
Yes. Yes, na pia wanasema saa hii tuko na ile inaitwa I'm trying to remember that word.
Yeah. Yeah.
Whereby siku hizi naambia watu usijifunge pia hapa Kenya. Ukiona labda Kenya utoshee, my dear. Angalia pia Zambia, angalia Malawi, zunguka tu.
Yeah. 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 Yeah.
Amka utembee.
Okay, but Malawi is a poor country.
Sasa unaona mahali kuna hiyo poverty, hapo ndio pesa iko.
Hi.
Unaona mahali kuna poverty?
Sure.
Where there is poverty, there is money.
Yeah.
Ah, watu wanahitaji vitu. It's a landlocked country, right?
Yes, it is.
Any place where it's poor and the country is landlocked, my dear.
Kuna pesa.
Hata chumvi I think wanakula ya Kenya. Kwa hivyo
Ah, Wakimani, sasa wewe wacha tufanye hivi.
yes.
Mimi sijui kama unarudi Dar, lakini we will do a lot of this series, I can assure you.
Will do. Yeah.
Wacha tuachie this for today.
Yes.
But of course, people can find you on Wakimani TV. That is obvious.
Yes, Wakimani TV in TikTok, in Facebook.
Yes. Yeah.
Yes, and in Instagram.
Yeah.
Lakini sana sana pale TikTok ndio niko.
Yeah.
Yeah. Na YouTube, actually YouTube tumeianzisha Wakimani TV.
Aha. Yeah. Yeah.
Tutapatana huko pia.
Beautiful.
Yes.
Wakupata Wakimani. Of course, you know me and you, we are friends. We can meet anytime and talk anytime, eh?
Yes, mtu yote anataka mentorship, anataka kuuliza maswali ya biashara, tupatane pale TikTok, wewe andika comment yako hapo, Wakimani atakujibu.
Yeah. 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 Yeah.
Kuhusu kutoa mzigo China, biashara gani utaanza, unataka kuanzisha kioski kama huyo cha maziwa na sukari, utaanzisha tu, si bora Wakimani yupo, nitakujibu.
Perfect. Yeah. Yes. Cha maziwa na sukari. Yeah. Aha. Asante sana mama. Thank you so much, and pia Mama Abi for creating time.
Yes. Thank you so much.
Tutapanga vile ambavyo wamama watapata yale mafuta, of course, and thank you so much for coming, eh?
Yes, asante sana.
Asante sana. Tuko mbele pamoja.